Hujambo mwanafunzi na karibu katika somo letu la leo. Leo nataka tuweze kuangalia Nguu za Jadi huku tukiangazia muktadha wa dondoo na nafasi ya vijana katika kuikomboa jamii kutokana na utawala wa kiimla uliopitwa na wakati katika jamii hii ya Nguu za Jadi. Na swali la kwanza, wapi wengi wao wataabiri vyombo vikimbilie ughaibuni, watuachie sisi gofu la nchi tusalie kuchinjana tu. Eleza muktadha wa dondoo na msemaji tunaona kwamba ni Lombo na msemewa ni Lonare na Mashauri. Wako nyumbani kwa Lonare na tukio ni baada ya Lombo kufika kutoka Ulaya masomoni kumsaidia babake Lonare katika kampeni. Fafanua umuhimu wa mnenaji, na mnenaji hapa tumesema kwamba ni Lombo, na tunaona kwamba anaendeleza sifa yake kama mwenye hekima. Anarudi kutoka Ujerumani masomoni ile aje aungane na vijana wenzake kumtimua Mtemi Lesulia mamlakani. Pia tunaona kwamba anaendeleza ploti na anarudi kwake kutoka Ujerumani kulisaidia ama kumsaidia babake Lonare na akiwa hospitalini. Pia tunaona kwamba anaendeleza hadithi, tunaona kutuangazia nafasi ya vijana katika kubadilisha utawala wa siasa mbaya katika jamii. Pia anaweza kuelewa wahusika wengine. Tunaona kwamba kupitia kwake tunaelewa Mtemi Lesulia kama kiongozi mbaya, au pia unaweza sema kwamba anaendeleza sifa ya Mtemi Lesulia kama kiongozi mbaya. Anaangazia toni ya huzuni, tunaona watuachie sisi gofu la nchi, tusalie kuchinjana tu. Tunaona kwamba baada ya wale viongozi wabaya kula ama kuharibu nchi, wao watatorokea ughaibuni, alafu waache mwananchi wa kawaida akiangazia ama wakichinjana tu na pia kupigana. Pia ni kielelezo cha vijana wazalendo, amerudi nyumbani baada ya masomo yake kuleta mabadiliko na kujenga taifa lake. Pia tunaona kwamba anaendeleza maudhui ya nafasi ya vijana katika kuleta mshikamano na mabadiliko. Tukienda swali hilo lingine, vijana wana uwezo wa kuikomboa jamii kutokana na utawala wa kiimla uliopitwa na wakati. Jadili haya kwa kurejelea riwaya Nguu za Jadi, alama 10. Tunaona kwamba vijana wa chama cha ushirika wanawashawishi vijana wenzao kupigia Lonare kura ili waweze kuikomboa nchi. Pia tunaona kupiga kura kwa wingi, tunaona vijana wafuasi wa Lonare walijisajili kwa wingi kama wapiga kura. Tatu, kuwa na vikundi na vikao vya kijamii, mfano Sauni, Mwamba, Mashauri, Mrima na wengine wakipatana katika vile vikundi wanashawishiana ili waweze kumpigia Lonare kura, waweze kuikomboa nchi. Pia kuwa tuna wakili Mwamba ambaye anawakilisha wanamatango katika kesi ya ardhi na kushinda ili haki itendeke katika ile jamii. Pia kuna kutumia maandamano, waliandamana kupinga na kunyakuliwa kwa ardhi yao. Na hoja nyingine ni kwamba wana uasi ukabila. Mashauri tunaona kwamba ni Mkule anaungana na Waketwa, ilhali ni Mkule kuweza kumpigia kampeni Lonare ambaye ni Mketwa. Pia tunaona kwamba ni wazalendo, vijana ni wazalendo. Tunaona Lombo anasafiri kutoka ng'ambo kuja kumpigia babake Lonare kura. Pia tunaona kwamba tuna makundi ya vijana, tunaona Mashauri anaongoza kundi la vijana wanaompigia Lonare kampeni. Vijana wana umoja, tunaona Lombo, Mashauri, Mangwasha, Sauni. Vijana wengine wanaungana kumuondoa Mtemi Lesulia mamlakani ili kuondoa uongozi mbaya. Pia kuna kuasi, kuasi ni kuacha. Tunaona kwamba Mashauri anamkana babake Sagilu anapomfumania na Cheia na pia kumuunga Lonare mkono. Pia tunaona kuikomboa jamii kutokana na maovu, tunaona kuacha kuuzia vijana dawa za kulevya. Tunaona mhusika Ngoswe anamuunga Lonare mkono Na anaiacha ama anaiasi ile tabia yake ya kuuza mihadarati. Pia tunaona Mangwasha anaanzia kituo cha kurekebisha vijana tabia. Na mwisho kabisa tunaona wanauasi utamaduni uliopitwa na wakati. Kwa mfano, tunaona Mangwasha anakataa rai za Bungulu zilizopitwa na wakati kumwendea Mrima Pondamali ili aweze kumwokoa yule bwanake Mrima. Na kwa hayo usisahau kulike na kusubscribe hadi wakati mwingine, shukran.